Hii inanifanya nitamani sana muda wangu wa kustaafu ufike mapema ili nirudi kuwa kijana kama alivyo Mzee Kikwete. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tulivyosikia, siku kama ya leo tarehe 12 Novemba mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso, mpendwa wetu ambaye ametukutanisha hapa leo, Rais mstaafu Mzee Mkapa alizaliwa katika hospitali ya Mission Ndanda iliyoko wilayani Masasi, mkoa wa Mtwara. Hivyo leo anatimiza miaka 81. Kwa sababu hiyo, napenda nitumie fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa Mzee Mkapa umri na afya njema. Nimpongeze pia yeye mwenyewe Mzee Mkapa kwa kutimiza umri huo wa miaka 81. Miaka 81 ni umri mrefu, na bila shaka hiyo imewezekana kwa sababu anajitunza. Hongera sana Mzee Mkapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu zaidi, afya na baraka nyingi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku ya Mzee Mkapa. Mzee Mkapa ni shujaa wangu na mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Kwa sababu hiyo, nitaomba sana yale nitakayoyazungumza leo yasitafasiriwe vibaya ama kupotoshwa. Kila mmoja ana historia yake na Mzee Mkapa, na mimi nimeona nidonyoe kidogo tu yale yanayonihusu na Mzee Mkapa. Wakati wa kampeni ya uchaguzi mwaka 1995, wakati mimi nikigombea ubunge kwa mara ya kwanza katika jimbo la Biharamulo Mashariki, hivi sasa linaitwa jimbo la Chato, Mzee Mkapa wakati huo yeye akiwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais alifika Chato. Nakumbuka siku hiyo mbele ya umati mkubwa wa watu, Mzee Mkapa alinishika mkono wangu juu na kuambia wananchi pale Chato, nileteeni kijana huyo. Najua baadhi yenu mtakumbuka picha niliyopiga siku hiyo. Wakati huo nilikuwa na nywele nyeusi, kipara hakikuwepo, kichwa changu bado kilikuwa safi. Lakini huo mwaka 95 mzee huyu ndiye aliniinua. Sikujua kwa nini aliniinua. Binafsi naamini kauli ya Mzee Mkapa, nileteeni kijana huyu, ilitosha kunifanya nichaguliwe kuwa mbunge. Lakini Mzee Mkapa hakuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kwangu kuwa mbunge, Mzee Mkapa alinichagua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi chini ya Mama Anna Abdalla, ambaye nashukuru kwa kunifundisha kazi. Mpaka sasa bado najiuliza ni kipi hasa kilimsukuma Mzee Mkapa kunichagua kuwa naibu waziri wa wizara ngumu ya ujenzi. Hata hivyo, naendelea kumshukuru kwa imani yake kwangu. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, cha msingi ufanye kazi.
Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga. Lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia waziri endelea, na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa uamuzi huu wa Mzee Mkapa ndio ukawa ufunguo wa kuanza ujenzi wa barabara za lami na madaraja mengi nchini, ikiwemo barabara ya Kibiti na Nguruguru Lindi hadi Mingoyo, Dodoma Singida, Kyamyorwa Geita, daraja la Mkapa, daraja la Umoja linalounganisha nchi yetu na majirani zetu wa Msumbiji na kadhalika. Hivyo basi, Watanzania hatuna budi kumshukuru Mzee Mkapa kwa uamuzi wake huu wa kishujaa uliotufanya Tanzania kuanza kujenga barabara zetu kwa kutumia fedha zetu za ndani. Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia. Lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara, na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi Nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana. Nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda kukumbuka hayo yaliyonipata. Kwa hiyo nimeona niliseme hili, najua halijazungumzwa mahali popote, lakini kwa sababu leo ni siku yako Mkapa, nimeona na mimi niyaseme haya yaliyonipata, ambayo kwa furaha yako na upendo wako kwangu nilipata madhara fulani, pamoja na kwamba Mungu alinisimamia. Asante sana kwa kuniamini Mzee Mkapa. Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais.